Pokea mikopo ya aina hii pia. Hata hivyo, wakati nchi nyingine wamepokea ule mkopo na kuelekeza kwenye COVID kwenyewe moja kwa moja, kwenye ununuzi wa hizo wanaita ni maski, sindano, hizo chanjo na mambo mengine ya kutibu COVID. Sisi tuliona COVID ni zaidi ya vifaa tiba na vile vifaa vya kujilinda. Tuliona COVID ni kupeana nafasi ndani ya madarasa. Tuliona COVID ni kuwa na vituo vya afya kutoka mwanzo huku, ambapo watu wakiugua huko hiyo COVID ikiwashika, vituo vya karibu vipo. Tuliona COVID ni vifaa tiba vya vipimo viweko kwenye mahospitali. Tuliona COVID ni maji, kwa sababu tunaambiwa nawa na maji tiririka, lazima tupeleke maji kwa wananchi. Tuliona COVID kwa mapana yake, na hivyo tukaamua kuzigawa zile fedha katika maeneo hayo kama wenzangu hapa walivyosema vizuri. Kwa hiyo niungane na wengine walionitangulia kusema kwamba baada ya fedha zile kugaiwa na siku ile ya uzinduzi, tulisema fedha ile ikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa, na kwamba fedha ile tumepewa kwa muda maalum, lakini kwa upande wa elimu tukapeana pia muda maalum, miundombinu iwe imekamilika, changamoto zimetokea, tumesogeza tarehe, changamoto ambazo zinakubalika, sio za kizembe kule kunakotekelezwa. Kwa hiyo tarehe ya mwisho ni 15 Januari kwa wale ambao wanajenga maghorofa. Nimemwona ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenye kioo anasema ikifika 15 Januari na heti yake kubwa yuko site, haya madarasa atakuwa tayari, ghorofa linapanda hivi. Ikasa 15 Januari atakuwa kamaliza kweli, lakini atakuwa amemaliza. Nami ninyanyue sauti yangu niungane na makamu wa rais na waziri mkuu kuwashukuru sana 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 sana. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini tuwashukuru sana kwa kuanzia sekta ya elimu, mambo yamekwenda vizuri. Naambiwa mpaka tarehe 31 labda ni asilimia tu 50 ya mikoa ambayo imekabidhi madarasa, wengine bado wanaendelea na mambo madogo madogo, lakini ni imani yangu kwamba kama waziri alivyosema, ikifika 15 Januari madarasa yote yatakuwa yamekabidhiwa, 17 watoto wetu waingie, na yatakabidhiwa bila kuwa na harufu ya rangi, ili wasende kupaliwa tukazalisha matatizo mengine. Lakini niwashukuru ngazi zote, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wenye viti wa CCM na uongozi wa CCM kuanzia mkoa kwenda wilaya, kwa usimamizi mzuri uliofanyika kwenye mradi huu. Lakini nawashukuru zaidi wenye viti wa CCM kwa kusimama na kutetea mkopo ulioleta maendeleo kwenu. Walipotokea wakuhoji, mlisimama mkajibu, mkijua kwamba kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani. Ilani ile wenyewe ni nyinyi. Na kama alivyosema kakangu wa Kasubi hapa kwamba sasa mna mambo ya kwenda kifua mbele kwa wananchi, kuambia Chama cha Mapinduzi kimefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kunyanyuka na kusema. Lakini niwashukuru wote wengine waliokuwa wanajibu kwenye mamitandao wapi, gavana wa Benki Kuu na timu yake wakakaa kwenye TV na kufanya ufafanuzi mzuri sana kuhusu mikopo, uwezo wetu wa kukopa, deni tulilonalo na jinsi tutakavyorudisha. Lakini mshukuru Dr. Mpango, ametoa darasa dogo hapa, nami nimesoma kitu kwake, distress ya deni ambayo nitalieleza baadaye. Ndugu zangu, kwa ujumla mimi ni washukuru kwa huu uelewa wa pamoja. Tunakwenda na maendeleo haya lakini tukiwa na uelewa wa pamoja. Waheshimiwa mawaziri wamesema hapa kazi zilizofanywa na pesa hizi Ambao wala sitaki kurudia. Kazi imeendelea, madarasa yamejengwa, sekta ya afya mambo yanaendelea, maji mambo yanaendelea. Nachotaka kusema tu kwamba fedha hizi ziendelee kusimamiwa. Ziendelee kusimamiwa na tumezigawa vyema tu. Kwenye sekta ya elimu kwa mfano, wizara yenyewe kama sekta imepata fedha za kufanyia mambo kadhaa. Lakini tumekwenda kwenye elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, VETA na vyuo vikuu. Tumekava sekta yote ya elimu kwa fedha hii. Huko nyuma tusingekuwa na hii fedha, jasho lingetutoka. Tungesikia kelele za wanafunzi wa vyuo vikuu. Kelele tuliyosikia mwaka huu, mbona nimetiliwa hizi bado hizi. Tulipomuuliza waziri kwa nini mmetia hizi bado hizi, kasema fedha zimekuja nusu bado nusu. Zikija nusu iliyobaki tutamalizia. Hakuna kelele kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumekava kote. Afya na yenyewe tumepeleka fedha kwenye sekta kama wizara ya afya, lakini tumepeleka kwenye mahospitali kwenyewe mambo kadhaa, maji vile vile na mambo maeneo mengine ambayo nimeyasema. Sasa najua kwamba fedha hizi zinaingia kwenye manunuzi mengi sana, na mikataba imeingiwa, mingine bado haijaingiwa. Niwaombe sana mawaziri, makatibu wakuu, nendeni simamieni fedha hizi ziende zikafanye manunuzi vile inavyotakiwa. Maneno nje.